Hey yo, RJ, ni Golden the Wine, Olisha Boy, the OMG from 255. This is Bongo Vibe TV. Alright, my man. Kama wewe ndo mara ya kwanza kusanukia hii channel yetu, fanya kama unaenda kubonyeza kwa click sehemu fulani hivi imeandikwa subscribe, alafu kufanya vile ishara ya alama ya kengele, basi utakuwa umetisha kinoma noma, sinaelewa sasa, na utakuwa mdau wetu wa nguvu, wala utapitwa na story yoyote hapa Bongo na mpaka mbele kule. Hapo vipi mwanangu? Siwapokei. This is Golden the Wine Olisha Boy. Utatisha sana pale utakaponifuata kwenye page zangu za Facebook and Instagram, Golden One, Golden One. Yeah, just look like that. Lokora, yeah. Vitu kama hivyo yani. Oya, tuchelewi. Hii ni Bongo Vibe TV Online. TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, imetoa tangazo la kufungia Wasafi FM ndani ya siku 7 za Buyo, itaanzia Septemba 12 ambayo ndio leo Jumamosi hadi Septemba 18 mwaka huu. Tamko hilo limetolewa na mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba, ambapo amesema hatua hiyo imechukuliwa kutokana na Wasafi FM kukiuka kanuni namba 11 ya kanuni za mawasiliano ya kielektronic kutumia lugha za matusi. Ukiukaji huo umefanywa na vipindi kama The Switch ambacho kinaongozwa na mkali wanamuita yani LilOmmy na Mashamsham ile ambayo kinashikwa na mwanadada DidahShaibu akishirikiana na jamaa mmoja anaitwa Jumalokole. Aidha ametoa rai kwa vyombo vyote vya habari kuzingatia kanuni za utangazaji wa maudhui yenye lugha za staha ya Wasafi FM. Kwa hiyo italazimika kuomba radhi kwa umma wa Tanzania. Bwana, hii ni Bongo Vibe TV Online kwa stori zote zinazo trending ndani na nje, ni hapa tu. Sinaelewa. Utatisha zaidi kama ukienda kusubscribe channel yetu ya YouTube Bongo Vibe TV Online, afu kutembelea page zetu za social media ambazo kama Instagram, Facebook na kama hivyo yani utatisha sana mwanangu, au sio?
Inaitwa The Switch na Mashamsham. Wasafi walirusha maudhui yaliyotumia lugha yenye matusi na isiyokuwa staha kwa jamii yetu nzuri ya Tanzania. Kisa moja kuanzia sasa tunavyoongea mpaka mwisho wa siku kama kawaida usiku, hawa watakuwa na kazi moja tu. Kwanza wataahirisha matangazo yote, na kwa hiyo muda ambao umebaki wa masaa haya mpaka itakapoisha siku ya leo, watakuwa wanaomba radhi kwa umma wa Tanzania kwa kukiuka kanuni hii kwa kupitia vipindi vyao vya The Switch na Mashamsham. Hilo la kwanza. La pili tulivyoamua ni kusitisha kabisa utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi FM kwa muda wa siku 7 kuanzia kesho tarehe 12 hadi tarehe 18 Septemba 2020. Na niseme tu uamuzi huu usichukuliwe kwamba ndio standard, ndio kiwango, ndio uniform kwa kosa na makosa yatakayoendelea kama mtapenda kuendelea kutenda makosa hayo.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.